Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. نعمه التي لا تحصى، والحمد لله الذي أرسل إلى بني إسرائيل موسى أراد ما العباد فعلوه ولو أصمهم لما خالفوه ولو شاء يطيعوه جميعا لأطاعوه. تعاليت رب الناس عن قول من دعا سواك إلها أنت أعلى وأمجد، لك الخلق والنعماء والأمر كله، فإياك نستهدي وإياك نعبد، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، نبي سلم عليه الحجر ونبع الماء من بين أسبوعيه، صلى الإله ومن يحف بعرشه والطيبون على المبارك يحمده. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliyotupa neema. Kwetu hatutambui idadi za neema zilizotoka kwa Allah. Allah ambaye aliyemtuma Musa kwa wana wa Israeli, akilitaka jambo litakuwa, hajalitaka haliwi. Mwenyezi Mungu, wewe ni mmoja, huna mshirika, uliumba, neema zote zinatoka kwako, peke yako tutakuabudu na msaada tunautaka kutoka kwako. Muhammadi ni mja wako, imani yangu pia mjumbe wako, amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye miujiza mingi ilitendeka wakati wake, mawe yalitoa salamu kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, walihitaji maji yakakosekana, mikono yake ikatoa maji Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain, amani na salama zikumiminikie Rasulul Umma. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwokopeni Allah, kwani kumwokopa Allah ndiyo ufunguo pekee utakufikisheni katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu anasema tutawaokoa waliopata ucha Mungu na madhalimu watakaa katika moto wa jahannama wakipiga goti. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa kitabu kizuri, akatuomba tukichunguze hichi kitabu, maisha yetu yapate kuwa bora, utamaduni wetu uwe sahihi. Mengi ambayo tunayahitaji yamo ndani ya hicho kitabu, lakini hivyo aliwalaumu wale ambao wataishi bila kukichunguza hichi kitabu. Afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha, wamekwama wapi binadamu wanashindwa kuchunguza hichi kitabu changu, au ndani ya nafsi zao kuna kufuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hivyo. Waislamu watukufu, Alqur'anu kitabullah anzalahu Allahu biwasitati khairi malakin ala khairi nabiyin fi khairi laila. Mwenyezi Mungu ameteremsha hichi kitabu kupitia malaika bora juu ya mtume bora katika usiku bora. Si kitabu cha kawaida. Adhikru ayatu rabbika alkubra allati fiha libaqi almu'jizati ghana'u. Qur'ani ni kitabu na ni muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miujiza yote itaondoka dunia, kitabu cha Mwenyezi Mungu kitabaki milele. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika kitabu chake, wa wadna Musa 30 laila, tulimwahidi Musa na kumwita akae kwetu siku 30. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuilikisha Firauni. Firauni ambaye alikuwa na hukumu ardhu Misra huyo wakati, ardhi ya Egypte, alimuilikisha tarehe 10 za mwezi mtukufu wa Muharramu, mwezi wa kwanza, tarehe 10 ameiaga dunia Firauni. Musa anachukua hatamu ya dola, lakini hana siasa ya susubiha bani Israeli, hana siasa atakayoitumia kwa wana wa Israeli, hana katiba rasmi, hana chombo ambacho atakitumia wakati atawahukumu wana wa Israeli. Jambo hilo lilimfanya Musa akaya nasubiria mafunzo kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa pili uliondoka, watatu kadhalika, na wanne na watano. Mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa 9 uliondoka. Mwezi wa Shawali pia unaingia ukaondoka. Mwezi wa Dhulqaada tarehe 1, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwita Musa alayhi salam. Amezungumza Ibn Jariri Tabari Katika kitabu chake Min Ummahati Kutubi Tafsir, kitabu ambacho hakuna msomi yoyote au mwanafunzi yoyote katika wanafunzi wadogo wadogo kama sisi tukikose katika majumba yetu. Ibn Jariri Tabari anazungumza kuwa amepokea Mujahidi ya kuwa Mwenyezi Mungu alimuita Musa tarehe 1 katika mwezi wa Dhulqada. Musa aliusikia wito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaitwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba walimwengu, aliyewaneemesha walimwengu, aliotupa neema zote sie. Mwenyezi Mungu anamuita Musa, njoo Musa katika ardhu Saina. Waislamu watukufu, Musa alikaa tarehe 1 anaipanga safari yake, lakini Musa ana watu, ana dola, ana vingi ambavyo anavisimamia, anamwachia nani? Nchi kama nchi. Musa akamwita kaka yake Harun, ya Harunu, Haruna, nakuomba ukhlufni fi qaumi, utabaki kwa hawa watu wangu, wewe ndio kiongozi, wewe ndio amiri jeshi, wewe ndio vyote, utawahukumu sambamba na sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alionizawadia hapo mwanzo. Waislamu, Musa anamwambia kaka yake Harun, ukhlufni fi qaumi, kisha akamwambia na kuomba wa aslih, weka salah, weka usawa, weka watu walingane, usipendelee, upendelevu katika dini ya Mwenyezi Mungu haupo. Weka maisha mazuri, weka utamaduni bora, weka vitu viwe sawa. Usimwone mtu anaingiza jambo lolote katika dini ukafumba macho kabisa. Wa aslih wala tattabi sabila almufsidin, usithubutu kuwafumbia macho wafisadi. Wamekula pesa za umma, usiwafumbii macho. Wameingiza kitu katika dini, usithubutu kuwakubalia. Wamesema uongo, usiwapi nafasi. Wameleta bid'a, usiwapi nafasi. Wamemtaja Allah vibaya, usiwapi nafasi. Wamekusudia kinyume cha Allah, usiwapi nafasi. Wala tattabi sabila almufsidin, usiwakubalii hawa watu. Musa anamzungumza kaka yake Harun. Harun anamsikiliza mdogo wake Musa, yeye ndiyo mtume. Haruna bado kabisa. Haruna anamsikiliza Musa, Musa anaondoka. Lakini kuna watu, kuna walimwengu Mwenyezi Mungu kawapa uwezo, hawasikii sauti, lakini zile tamtama, zile jinsi mdomo unacheza, anafuatilia Samiri, yuko anawatazama Musa na Harun. Watu kama hawa wapo, Mwenyezi Mungu kawataja katika kitabu chake, muwajue, muwatambue. Watu kazi yao ni irjaf, kuzuazua, kuletaleta vitu katika dini. Mara hichi kimekuja, kimeondoka, analeta kingine, kimeondoka, vitu vimekuwa vingi mpaka ulimwengu hawajui wafanye nini. Sasa Waislamu, Samiri anamtazama Musa na mdogo wake jinsi wanazungumza, yuko mbali kabisa, lakini mdomo jinsi unavyozungumza, yeye anafuata Samiri. Wache walimwengu, wache walimwengu, wanaishi wana Mola wao walimwengu. Samiri akawa amefuatilia ile hali, Musa anaondoka, lakini aliyemuongoza Musa ni Jibrilu alayhi salam, yuko katika farasi, kamwandalia farasi Musa, wanaondoka. Huku wanaondoka, Samiri anamtazama huyu mgeni, mbona hatujawahi kumpata hapa? Uso wake kabisa haufanani kama mwenyeji. Waislamu watukufu, Musa alivyokaa huko, alikaa siku 30. Mungu anasema wawadna Musa 30 laila, tulimwahidi Musa atakaa kwetu siku 30. Fatmamnaha biashrin, Musa katika siku ya 30, Ibn Jariri Tabari anazungumza atasawaka, alipiga mswaki Musa, alivyopiga mswaki anasaumu. Mwenyezi Mungu akamwongeza siku 10, bado kabisa mafunzo yajafika, siku 10 unaongezwa, zikawa ni siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulqaada 30 amekaa Musa kwa Allah huko alipopewa ugeni na Allah. Siku 10 Mwenyezi Mungu anaziongeza. Musa alayhi salam anakaa huko, Mwenyezi Mungu akamwambia laqad fatanna qaumaka min ba'dika ya Musa, lakini kuna tatizo Musa, watu wako huko mitihani imewakumba, mitihani imewakumba, lakini na wewe ulichangia. Kwa nini ulikuja haraka? Wa maajalaka an qaumika ya Musa, kwa nini haraka Musa? Ulikuja mambo yako kujipanga vizuri, kwa nini ulifanya haraka? Musa alayhi salamu akampa Allah jibu, ajiltu ilaika rabbi litarda, haraka zote hizo ambazo nilizifanya mie litardha, kwa sababu yako Allah uridhie. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, rudi huko Utayakuta mengi. Akampa sheria 10 ambazo yasusu biha bani Israil. Musa anarudi katika ardhu Misra. Alivyorudi huku akakuta mambo yamebadilika, watu ni wengine, watu wamemtengeneza Mungu bandia, wanamwabudu Mungu bandia, wanamtaraji Mungu bandia, wanamuomba Mungu asiyekuwa Allah, wanamuomba Mungu asiyetoa riziki. Waislamu, Musa akamtazama kaka yake, nilikuambia usiwapi nafasi, nilikuambia kaka yangu usithubutu kuachia huyu mlango, hao ndio walimwengu, ukiwaacha ya akuluka watakumaliza walimwengu. Leo imekuwaje kaka yangu? Amemvuta kaka yake, wakana rajulan shakima, alikuwa na uwezo, alikuwa na mwili. Musa anamvuta kaka yake, kaka akamwambia la takhudh bilihiyati ya ibna ummi, usinichukui, kwa hivyo unanikaba mdogo wangu, subiri nikueleze. Mimi wakati unatoka walianzisha Mungu bandia, lakini wakati wanamwanzisha Mungu bandia nilitaka kwenda kuwapiga vita, lakini nilipotaka kwenda kuwapiga vita nikakumbuka utasema khashitu anni faraqtu baina bani Israil, utasema ya kuwa mimi nimewatenganisha wana wa Israel. Hicho ndicho kinachonisumbua, hicho ndicho kinachonisumbua. Uje ukute ya kuwa wana wa Israeli wamegombana, lakini wewe ndiyo kamanda, wewe ndiyo mtume, wewe ndiyo kila kitu hivi sasa baada yake Allah. Nilitaka alkhabaru laisa alkhabaru kalmuayana, za kuambiwa ni tofauti na za kuona. Leo waone hawa ndio wana wa Israeli. Musa alayhi salamu akawauliza, nini hasa, mbona mmebadilika? Wakamwambia, si kwamba tumebadilika, lakini tumeletewa hoja, sijui kuwa ni za kweli. Waislamu, elimu na madarasa yanahitajika. Nyakati ni nzito. Mtu anazaliwa Muislamu anakufa kafiri, mtu anashinda Muislamu ukafiri unamvaa. Maisha yamewabadili watu, wanayatafuta katika kila nyanja. Haya ndiyo maisha, hiyo ndiyo ulimwengu. Ghadara, gharara, makara, ndiyo ulimwengu unaopumbaza watu. Ulimwengu unazungumza uongo, ulimwengu unawatoa watu katika hali zao za kawaida, utu wao wa kawaida unawapeleka katika unyama. Musa, nipeni hoja, nazitaka hoja. Nani kaandaa hoja? Nani kazileta hoja? Wanamwambia ndiyo huyu Samiri. Wama akthara samiriyun wama akthara samiriyina fi hadha zaman, ulioje wingi wa wasamiri katika hizi nyakati. Wote hao wanaita watu katika nafasi, wanawaita watu katika sheria. Sisi tunafanya mema, sisi tunataka usawa, sisi tunataka dini iende mbele, lakini mbona wao hawako kidini kabisa? Wapi Mwenyezi Mungu kazungumza hayo wanayoyafanya Waislamu? Samiri, nipe hoja. Musa anataka hoja. Samiri akamwambia, nisikilize Musa, humilna auzara min zinati alqaumi, kumbuka wewe wakati unatutoa Egypte tulitoka tumebeba vitu vya watu, tulikopa, tuliazima, lakini wakati tulitoka usiku, hatukurejesha vitu vyao. Leo tuna madhambi na mizigo mingi. Unasemaje Musa? Musa anamtazama anamwambia, maliza, nambie, naitaka hoja nzito, unambie kilichokufanya wewe uthubutu kutengeneza Mungu badia. Akasema, mimi nilichukua zile dhahabu na vyote ambavyo tulivichukua kwa watu wa Egypte, nikavichanga na vitu ambavyo navichukua kwa hawa watu ambao nimewaomba walete msaada, walete sadaka, walete vyao. Maisha, usawa wa mboga umewateketeza wengi kabisa. Watu wametengeneza vitu bandia, wametengeneza maofisi, wanawaita watu tunasoma dua, wanawaita watu tunatoa mikuri, wanawaita watu leo tunatoa ruqya. Mbona mtume hajafanya? Mbona masahaba hawajafanya? Mbona kitabu hakijazungumza? Walaqad atainaka saba min almathani walquran alazim, nimekupa suratul Fatiha na hakuna muislamu haijui. Ndiyo ruqya hiyo nimekupa uitumie, ndiyo siri kubwa. Eti tunakwama, tunaotafuta watu wametengeneza vibanda sawa na maisha yao, pia wamejitengenezea utamaduni. Ukimgusi wafuasi wanakuzungumza. Hapana, bado ndugu zangu, wapi wamezungumza? Wapi? Qur'ani bado inazungumzia Samiriyina ni wengi, watakuja, na si kwamba wanaishi wote, wamo katika dini ya Allah, wote wanawaambia haya yamo katika dini. Mbona mtume hajaishi hivyo?
Mwenyezi Mungu alitutaka tumuigize, tufuate mtume. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie kama wao wananipenda mimi Mola wao wakufuate Muhammadi. Muhammad ulifanya bado, maswahaba na nyie mlitengeneza vibanda na kuwakatia watu waje walipe, kisha na mnatengeneza utamaduni na vitu ambavyo vinawahami na kuwakinga Waislamu. Inauma, inauma watu kuichezea dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Samiri anamwambia sikiliza, yote hayo niliyafanya, nilikuwa nachukua, nilikuwa nakopa, nilikuwa nawaomba walete sadaka, wakileta sadaka nachukua nikatengeneza mungu bandia, ndiyo huyu ng'ombe huyu ambaye unamuona hapa. Nikawambia hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huyu ndiyo Mungu wenu, tena Mungu wa Musa fanasi, aitarakahu, alimwacha akaenda kumtafutia mbali. Huyu ndiyo Mungu wa Musa huyu. Waislamu, Samiri anamwambia Musa hilo jambo, akamwambia na sio hilo tu, wakati unaondoka, basurtu bima lam yabsuru bihi, niliona kile ambacho hawakuweza kuona, wanaona kile ambacho nyie hamkioni. Walijua tu wakikuiteni katika dini mtakwenda, nyie mna imani, lakini changanya na zako Abdallah, mambo sio tena dini, ni maisha. Mungu katupa ruqya, Allah ulituwekea ruqya, tutaisoma, ni sheria. Ipo wapi? Ndio ile suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Hakuna yote haitambui hiyo, ni sura utaisoma, ndiyo ngao yako Mwenyezi Mungu kaiweka. Hakuna Muislamu yoyote atatoka duniani haifahamu hiyo sura, hakuna, hakuna. Ataingia leo ataisoma hiyo sura, kisha ataweza kuboresha maisha yake kupitia tiba aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Samiri anamwambia niliona kile ambacho hawakuona, basurtu bima lam yabsuru bihi, kile ambacho hawakukiona ndicho hichi. Wakati unaondoka, kabatu qabdatan min athari rasul, ule ambaye uliokuwa naye ule mjumbe ule aliyokuwa katika farasi Jibril, nilikwenda nikaokota nafasi farasi yake ilikuwa ikikanyaga, niliokota ule mchanga. Huyu ndio utamaduni wanafanya, wanatutuma michanga, wanatutuma kuku, wanatutuma vingi machafu mengi, wameharibu ulimwengu hawa watu. Waislamu watukufu, akasema nimetengeneza huyu Mungu kwa malengo haya. Musa anasubiria, umetua. Samiri akaona la, nikitua hapa sina hoja. Hawana hoja, hakuna dalili, hakuna sheria, hakuna kitabu, hakuna, bali ni ushirikina tu wanamwaga kwa watu. Wadu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanataka mkufuru kama jinsi wanataka mkufuru kama jinsi walivyokufuru, wawe na nyie motoni, wawe na nyie motoni. Waliiba, walipora, waliwaumiza wengi, ni wengi tu, hawana idadi wala hesabu. Wote waliwaambia ni katika dini, lakini hakuna dini. Yote haya ni mambo wanatengeneza kuyatafuta maisha. Waislamu, Musa anasubiri atue, hajatua, akamwona Musa jinsi ana hamu atue, amuulize nipe dalili. Akamwambia kadhalika sawalat li nafsi, mie haya sina dalili, ni nafsi yangu tu ndio imeona kuwa ni mazuri nikatengeneza. Waislamu, huyu ndio utamaduni wanao. Waiteni katika kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu Mtume kiliruhusu watu wawaweke watu na kuwasomea wadhifatan, iwe ni kazi, iwe ni kazi, mboreshe maisha, mtafute maisha, iwe muda umechukua muda mrefu, 20 ama 20 sana inswaha tabir, miaka 20 unawaambia watu ndivyo hivyo ndivyo hivyo, imekuwa kazi, imekuwa ni utamaduni. Buyenzi wapo wengi, Kanyosha wapo wengi, miji mingine wapo wengi, nafasi nyingi tu wamezuka na wameboresha mambo yao, wameweka takatufu, wameweka umoja, wakawatengeneza wasemaji. Ukimgusa anakuambia acha, sie tuna yetu na wao wana yao. Ukizungumza acha, hawa ni kadha wa kadha, hawana upendo. Ukimzungumza anapanda, anazungumza. Am yahsuduna nasa, wanawahusudu watu. Unagusi maisha, unagusi usawa wa mboga. Samiriyina hawa wametajwa, mambo yao yametajwa katika hizi siku. Wawadna Musa 30 laila, tulimwahidi Musa siku 30. Hawa ndipo ndio masamiri, lazima tuwataje kila tokeo likitokea. Miezi kama hii ikitokea, hatutakuacheni samiriyina Mmewatesa Waislamu, mmewaangamiza Waislamu, mmewachosha Waislamu, mmewaita Waislamu katika vitu zuran wa buhtana, vitu hakuna kabisa. Wote hawa wamekwenda huko na bado yuanuna, bado wanapiga kelele, magonjwa bado yale yale. Nini mnataka Samiriyina? Nini mnataka? Ala ayuha nuwamu waihakumuhumu, mliolala, waihakumuhumu, amkeni, amkeni, mambo sio tena dini, ni mambo ya maisha. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammadi ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Waislamu watukufu, Musa anamuuliza Samiri, kilichokupelekea we kufanya hicho ni kipi? Akasema, niliona kile ambacho hawakuona, nikatengeneza Mungu bandia, lakini ukiniomba dalili katika Qur'ani na Sunna sina hiyo dalili, sina dalili, lakini natengeneza maisha na usawa wa mboga tu. Hilo ndo tatizo, labda unaweza ukanihukumu. Samiri akapata neno kutoka kwa Musa. Musa akamwambia, na ni dua haitofutika, itawakumba tu. Akamwambia, idhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas, nenda duniani utaumbuka, duniani utaumbuka. Nini hasa Musa alilenga kwa Samiri? Nenda duniani utaumbuka, hakuna yoyote atakujali wakati unafika katika kikomo kabisa, hakuna yoyote atakujali. Watakutambua, watakuelewa malengo yako, kisha watakuzungumza. Mwenyezi Mungu watawazungumza, ndiyo watawazungumza. La tad'u ma Allahi ilahan akhara, usithubutu kufanya ushirikina, usithubutu. La tad'u ma Allah ilahan akhara, usithubutu kufanya ushirikina, kumchanga Mungu, kumletea Mungu kitu ambacho hajazungumza. Fataquda madhmuman madkhula, fataquda madhmuman makhdhula, utaishi watu wananongona, anafanya anafanya anafanya, kisha utakufa dhalili, utakufa dhalili. Samiriyina, Samirini wengi, wale ambao wamefungua mabanda wote ni Samiriyina, wale ambao wameingiza kitu katika dini watafute maisha ni Samiriyina, wale ambao wamekula vitu vya Waislamu, mali za umma ni Samiriyina, wale ambao wamefutu kinyume cha dini ni Samiriyina, wale ambao wamebadili ikawa kazi ni kupitia ndani ya hii dini wote ni Samiriyina. Ndugu zangu, inafaa kuzungumza katika nyakati kama hizi, tutambuane, tufahamiane, tujuane, tujue nani atatufikisha katika ufalme wake Allah na nani kabisa ana mpango wa kutufikisha katika moto wa Jahannama. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhil anwar wal jabinil azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة، وهذا الجهد عليك تكلان. اللهم هذا جهدنا فرضانا، اللهم هذا جهدنا فرضانا، اللهم هذا جهدنا فرضانا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قواتنا وقلة حيلنا وهواننا على الناس. أنت رب المستضعفين، إلى من تكلنا؟
Ila baidin yatajahamuna au aduwin malaktahu amrana in lam yakun bika ghadabun alaina fala nubali, in lam yakun bika ghadabun alaina fala nubali, in lam yakun bika ghadabun alaina fala nubali. Amin, amin, amin.